Kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu, mlango ule wa 15, no, mlango wa 16 mstari wa 15. Marko 16:15. Biblia inasema, akawaambia, ENENDENI ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 15. Akawaambia, go ye therefore into all the world and preach the gospel to every creature. Tunasoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza. Mwanzo mlango ule wa kwanza na mstari wa 28. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Naomba tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima Bwana, tunapoyatafakari mchana wa leo, Roho wako Mtakatifu akapate kuyatamia. Neema yako Bwana ikawe juu ya maisha na masikio yale ya ndani ya kila mmoja wetu. Tunatamani kutembelewa na wewe, tunatamani kuguswa na wewe, tunatamani kukuona wewe Bwana ukitembea katika maisha yetu. Asante kwa neema kubwa uliyotupa mchana huu wa leo, kuwepo katikati ya uwepo wako na maneno yako ya uzima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwendelezo wa series ambayo nilianza Jumapili iliyopita, na maneno haya yameacha alama kubwa sana katika maisha yangu. Nilipokuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, Bwana Yesu Kristo aliniokoa. Haleluya. Ya, katika memories kubwa sana of my life in college. Maisha yangu kama kijana mdogo nilipokuwa chuo kikuu pale Morogoro, was this big moment. Ilikuwa ni siku hii kubwa. Nimeenda kwenye fellowship ya wanafunzi baada ya jioni, kwenye chumba kidogo cha darasa, akasimama dada mmoja, binti mmoja mwanafunzi wakati ule, akaanza kulihubiri neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara baada ya mahubiri yale akaita wito kwamba anyone here, je, kuna yoyote hapa ambaye anataka kuyampa Yesu Kristo maisha yake? I lifted up my hand. Nikiwa peke yangu, nikanyanyua mkono. Yule dada akaniambia kwamba okay, chukua hatua, njoo mbele tukuombee. Nikatoka mbele, wakaniombea, rather akaniombea.
And guess what? The miracle of salvation ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza wa wokovu ukafanyika halisi ndani ya maisha yangu. Lakini kitu cha ajabu sana kiliendelea kutimia katika maisha yangu, kwa sababu sio tu kwamba Yesu Kristo aliniokoa as a first year student, lakini immediately mara baada tu ya wokovu, roho na nia na hamu na shauku ya kumtumikia Mungu ikawa imepandwa kwa wingi sana ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika muda mfupi mara baada ya pale, ikampendeza Mungu wenzangu ndani ya miaka 2, wale walioniongoza sala ya toba wakanichagua kuwa mwenyekiti wa fellowship. Nadhani ni ngumu sana kuelezea huo muujiza kwamba the very people, watu wale wale ambao walikushuhudia wakakuhubiria, ukawakuta kwenye wokovu, leo hii wakasema kwamba no, tunataka wewe Brother Kimambo uwe mwenyekiti wa fellowship. Na kwa neema ya Mungu tulimtumikia Bwana katika nafasi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanisa nililokuwa ninaabudu, naongelea habari ya miaka 30, miaka 28 iliyopita. Katika kanisa nililokuwa ninaabudu as a student, kama mwanafunzi, Mungu alinipa kibali mbele ya yule mtumishi wa Bwana, mbele ya mchungaji. Siku moja mchungaji ananiuliza, "Kimambo, I want you to preach on Sunday." Kama mwanafunzi, niko mwaka wa pili, niko mwaka wa tatu. Na kwa neema ya Bwana tuliweza kusimama tukamtumikia Mungu tukiwa vijana. Wakati mwingine tukapata nafasi ya kuendesha semina ya katikati ya wiki kama mwanafunzi ndani ya kanisa. Kwa hiyo ninaweza nikawaambia kwamba you young people mna opportunity na potential kubwa sana. Mnayo nafasi kubwa sana. And for the past miaka takriban miaka 30 sasa, maneno haya ambayo ninayazungumza ni mambo ambayo nimeona yakifanya kazi katika maisha yangu mimi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara tu baada ya uumbaji, Mungu anazungumza na watu wawili aliowaumba. Lakini huu ulikuwa ni baada ya mchakato mrefu wa Mungu kutengeneza mifumo na vitu mbalimbali katika hii dunia. Alivyokuwa anaviumba, alitengeneza solar system. Mara nyingi tunaposoma Biblia inasema Mungu akasema tu jua liwepo. Lakini leo hii kwa sababu ya sayansi tunajua kwamba God created the solar system. Ni kwamba aliumba jua, ni kweli, lakini kuna mfumo wa jua wa namna ambavyo unazunguka, namna ambavyo unamulika, namna ambavyo una control, unaendesha mambo mbalimbali ya ustawi wa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kazi kubwa ya jua ni kutoa chakula kwa ajili ya mimea. Ndio maana mimea inahitaji mwanga wa jua. Ukiotesha mmea kwenye giza hauoti. Kwa sababu Mungu aliumba hiyo system, muunganiko kati ya jua na mimea na vitu mbalimbali. Lakini cha msingi sana ni kwamba mara baada ya Mungu kuumba na kuandaa kila kitu, akamwachilia mwanadamu atembee na astawi Juu ya uumbaji. Mwanzo 1:28, Biblia inatoa kitu ambacho unaweza kusema ni agizo kuu ambalo Adamu na Eva walipewa na Mungu. Mungu, jambo la kwanza, Mungu aliwabarikia, Mungu akawaambia, zaeni. Biblia ya Kiingereza inasema increase. Zaeni mkaongezeke, multiply. Mkaijaze nchi, mkatiishe hii dunia na mkatawale samaki, ndege na viumbe vyote vinavyotembea katika uso wa nchi. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anamwambia Adamu ni kwamba in you, ndani yenu, kulingana na uumbaji huu ambao nimeuumba, hivi ndivyo mnavyopaswa kukua. This is how you must become. Kwa sababu ndani yenu nimewekeza baraka zangu. Kwa hiyo increase, multiply, subdue, tawala na mkaiongoze hii dunia. Ukija kwenye kitabu cha Marko, wiki iliyopita tulisoma Mathayo, lakini story ni ile ile. Mara baada ya Bwana Yesu kuishi hapa duniani, alizaliwa na Bikira Mariamu, akaishi na kutimiza lile kusudi ambalo lilimleta hapa duniani. Akasimama mbele ya wanafunzi, akasimama mbele za wanafunzi wake na kuwaambia, my time is over, muda wangu mimi umeisha, but now it is your time. Akawapa ile agizo na kuwaambia kwamba go ye therefore, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Nataka nisisitize, niliongea wiki iliyopita, kuna muunganiko wa habari hizi mbili. Kuna mambo ambayo ni dhahiri unaposoma kitabu cha Mwanzo na unaposoma kitabu cha Marko au unaposoma kitabu cha Mathayo au kwenye Injili, kulingana na maneno haya. Moja ni a world order, ni mfumo ambao Mungu ameuweka, utaratibu ambao Mungu ameuinstitute. Ametengeneza. Baada ya Mungu kutengeneza hii dunia kwa kuweka vitu, alimleta mwanadamu na akamwambia huyu mwanadamu kwamba wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, wewe ni mtawala, wewe ni mlinzi, wewe ndio utakayefanya hii dunia iweze kuwa in peace, iweze kuwa in harmony, iweze kuwa vile ambavyo nimetengeneza mifumo yote ya uumbaji. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu Kristo katika miaka aliyoishi hapa duniani, unaweza ukaona lile agizo la Mungu juu ya Adamu ni kwa namna gani lilivyokuwa linakuwa dhahiri. Kwa sababu Adamu alipopewa lile agizo, tunajua kwamba alimess up. Hakusimama na kwenda sawasawa na ule mfano na mfumo wa Mungu. Kwa hiyo ikabidi Mungu aanzishe mchakato mwingine, na ndio maana Yesu Kristo anaitwa Adamu wa pili, the second Adam. Kwa hiyo Mungu akarudi katika mfumo ule ule wa kutaka kurestore his kingdom, kutaka kurejesha utawala na ufalme wake hapa duniani. Na ndio maana Ndani ya Yesu Kristo tunaona ule utimilifu wote wa uumbaji na makusudi yote ambayo Mungu alikuwa amemwahidia mwanadamu kwamba taweka hii dunia, lakini wewe ndiwe ambaye utakuwa mtawala, wewe ndiwe ambaye utakuwa mlinzi, wewe ndiwe ambaye utakuwa kiongozi, wewe ndiwe ambaye utaachilia makusudi ya Mungu yaweze kutimia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa hawapi wanafunzi just a command. Sio kwamba alikuwa anawapa tu agizo. Isipokuwa alikuwa anawaambia kwamba I have lived with you, nimeishi pamoja nanyi hapa duniani. Mmeona miujiza ambayo nimekuwa ninafanya, mmeona mamlaka na nguvu za Mungu zikijidhihirisha juu ya maisha yangu. Mmeona mahusiano yangu na Mungu jinsi ambavyo yalikuwa, kwa sababu wanafunzi walikuwa wana access, walikuwa wanaona ni kwa namna gani ambavyo Yesu Kristo alikuwa ana mahusiano mazuri na Baba. Ha? Kwa hiyo akawa anaambia kwamba nimeishi pamoja nanyi, I've opened up my life with you. Ha? Sasa it is time for me kuondoka, lakini you must go na kuupeleka habari hizi to the whole world. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wito wa kuhubiri Injili, one, it is wito wa to become the gospel itself. Moja, hatuwezi kuhubiri kile kitu ambacho sisi wenyewe hatujawa. Left, we must become that gospel. Lazima sisi wenyewe tuwe ni hiyo Injili. Tuwe ni hizo habari njema. Ni lazima sisi wenyewe tuwe ni watu ambao, Wakristo ambao tumejaa nguvu za Mungu, Wakristo ambao tunaona matendo ya Mungu ambayo yanafanyika juu ya maisha yetu, and then tunaweza tukafanya ulimwengu uone, tukaona ulimwengu utambue kwamba tunacho kitu cha tofauti ambacho Bwana anacho kwa ajili ya ustawi wa hii dunia. Katika Mathayo wiki iliyopita tulisoma kwanza, Yesu aliwaambia kwamba mamlaka yote nimepewa, mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Preaching the gospel, it is all about exercising authority. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa mamlaka. Mungu ametupa mamlaka. You have the authority of God in you. Ha? Unayo mamlaka ya kimungu ndani ya kila mmoja wetu. Moja ya tatizo kubwa tulilonalo ni kwamba siku zote dunia na maisha tunayoishi yanataka kutufanya na tuamini kwamba sisi ni watu wa kawaida tu. We are just ordinary. It is impossible, haiwezekani wewe ukawa ni mtu wa kawaida kama mamlaka na uweza wa Mungu aliyeumba hii dunia, aliyeumba na kuweka kila kitu ambacho kiko katika hii dunia, kama mamlaka na nguvu zake zinafanya kazi ndani yetu. We are not ordinary. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, you are not ordinary. Wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Mamlaka na uweza wa Mungu unafanya kazi ndani yetu, na tumeitwa ili kuachilia hiyo mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa ili kuachilia hiyo mamlaka ya kimungu. Kwa hiyo wiki iliyopita niliongea kwa msisitizo sana kwamba we are called to be missionaries in this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujali title yako, bila kujali career yako, bila kujali taaluma, bila kujali kitu chochote. First and foremost, tumeitwa kuwa missionaries in this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza kuamka kila siku asubuhi, look yourself in the mirror. Sasa I'm not sure kama young boys, young men wanajiangalia kwenye kioo. Wengine hata kioo hamna. But wadada, they do have, they look a lot of, hata kwenye pochi zenu sasa hivi tukiangalia, some of you mnavyo. But anyway, kwenye bathrooms huko na sehemu mbalimbali, look yourself in the mirror. Yaani kama point yangu ni kwamba kama waweza kila siku kujiangalia asubuhi kwenye kioo au mchana au jioni, but every day, and look yourself and just believe hili neno la Bwana kwamba I am here for a purpose of the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu natumia hilo neno missionary really as a common word, lakini msisitizo wangu ni kwamba wewe na mimi tuko hapa duniani kwa ajili ya makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wewe utakuwa ni mfanyabiashara, utakuwa ni manager kwenye kampuni, utakuwa ni kwenye informal sector, utakuwa ni whatever you become. But first and foremost ni kwamba we are here for a divine call. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Akawa anawaambia kwamba you remember, you know what? The first Adam mess up kwa sababu hakujua identity yake. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa kwanza ali mess up kwa sababu hakujua identity. Adamu wa pili alifanikiwa kwa sababu siku zote his heartbeat, mdundo wa moyo wake, his vision and purpose for life and living, maono yake na wito wake kwa ajili ya makusudi ya kuishi hapa duniani ilikuwa tu ni jambo moja, kwamba how can I do the will of God? Namna gani naweza kuyafanya mapenzi ya Mungu katika siku nitakazoishi na kutembea hapa duniani. Haleluya. So, umeitwa kuwa mtumishi wa Bwana, umeitwa kulitumikia kusudi la Mungu. Na kadiri ambavyo you can get this vision as a young person, kadiri ambavyo unaweza kukamata maono haya kama kijana mdogo, I can tell you, naweza nikakuhakikishia kwamba utaishi kama mfalme, utaishi kama malkia katika hii dunia. Mambo ya kumtumikia Mungu yamekuwa highly underrated. Ha? Watu wengi wanadhani kwamba this is not my job, this is not my role, this is not my purpose. As long as wewe ni mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, tuko pamoja? Kwa kadiri ambavyo wewe na mimi tunabaki na kuendelea kuwa ni a big fan of Jesus, ni waamini, ni wakati wa kuingia shambani, ni wakati wa kuendelea kuyatoa maisha yetu na kutafuta hilo kusudi na kulitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita niliongea kwamba Your mindset is very important. Hallelujah. Hello. Yes, your mindset is very important. Hii dunia kinachotawala ni mawazo. If you can have that mind, you will always do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Ideas. Kwenye business world watu wanauza ideas, wana come with the same product, different idea, but they sell big. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kawaulize tofauti ya Vodacom na mitandao mingine ya simu. It is about idea. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo nia zetu, mind zetu zitakavyoendelea kuwa convinced kwamba I am a missionary here, ndivyo ambavyo utaanza kuona mambo mengi sana ambayo you can actually do. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili niliongea juu ya lifestyle. We can tell, tunaweza kusema wewe ni nani, what are you doing here, just kwa kuangalia lifestyle yako. Hallelujah. Sasa moja ya avenue, moja ya eneo ambalo if you are to become a missionary, if you are to succeed, lazima tu interrogate, lazima tuliwekeze, lazima tulibrush, lazima tulihuishe, ni eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Our prayer life. I've talked about our mindset, our lifestyle. Leo naongelea juu ya our prayer life. Iko nguvu kubwa sana ya kutupeleka na kutuingiza katika mambo makubwa ya kumwishia Mungu. But it will begin by our prayer life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo the basic question tu ni kwamba do you pray as a believer? Je, unakuwa na muda binafsi kwa ajili ya kuomba? Just a very personal practical question. Swali ambalo ni muhimu sana. There's no way tunaweza tukastawi katika imani, tunaweza tukastawi katika Ukristo kama wewe hauna ratiba, hauna program, hauna muda mara kwa mara kwa ajili ya kuwa mwombaji. Hallelujah. Kwa hiyo and this is the basic, this is a kindergarten class kwamba as a Christian you must pray. Yaani hilo ni darasa lile la awali kabisa, lile la chekechea, kwa sababu this is where we draw our power, this is where we draw our encounter with God, this is where tunasikia sauti ya Mungu na mambo mengi sana. Lakini sehemu ambayo nataka niingie deep kidogo ni okay, wewe ni mwombaji, but the question is what do you pray about? Unaombea mambo gani unapokuwa na muda wa kuomba? What do you pray about? Nina mpango mkakati leo. I really want to encourage each one of us. Haijalishi unaombea vitumbua viko mezani. Many of us pray when we are eating. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, kuna pilau iko mezani. Haijalishi unaombea pilau, unaombea vitumbua. I want to encourage you. Kuna maeneo kama manne au matano hivi ambayo I want all of us, we must pray about these five things. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haijalishi uko kwenye basi unaomba Bwana, naomba unibariki hii safari, lakini chomekea na hili moja, chomekea na haya mawili. And I can assure you, the more you pray about these 5 or 4 things nitakavyovisema hapa, ndivyo ambavyo utaanza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo maisha yako na maisha ya kiroho na huduma na vitu vingi vinanyoka na kufanyika baraka katika maisha yako. Are we ready? Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, Zaburi ya 2. Mstari wa 8. The prayer of a missionary. The prayer of a servant of God. Maombi ya mtu mwenye mzigo wa mambo ya ufalme wa Mungu. Zaburi 2 mstari wa 8. Biblia inasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Ask of me and I will give the nations of the world as your inheritance. Ask of me. Mungu anatuita sisi wote kwamba tumuombe Bwana kwa habari ya mataifa kuwa urithi wa Bwana. Tumuombe Bwana, tumlilie kwa habari ya wokovu, kwa habari ya kuponywa, kwa habari ya kufunguliwa. Tunamshukuru Mungu kwamba hapa kanisani tuna hii program nchi mbili kila wiki. But I really want to encourage each one of us. Yani ufike wakati kwamba dukuduku na shauku yetu kubwa ni kwa namna gani injili au mataifa ama makabila. Ukisoma kule kwenye Ufunuo, wanataja vitu ambavyo vinafanana. Wanataja mataifa ya ulimwengu, wanataja kabila za ulimwengu, wanataja watu wa kila rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi yetu lazima yapitilize kwenye zile routine, kwenye yale mambo ya kawaida, kwa sababu our burden, kilio cha mioyo yetu ni namna gani ambavyo makabila, mataifa, watu wa lugha, this neno lingine linalotumika, lugha mbalimbali, languages mbalimbali, wote watasimama mbele za Bwana kama urithi. Kwa hiyo in as much as tunatamani tujenge majumba, tunatamani tuwe na magari, tunatamani tuwe na vitu ambavyo we can live as inheritance, Biblia inasema kwamba it is far better, ni bora zaidi pale ambapo twaweza kuwa na mataifa, twaweza kuwa na makabila, twaweza kuwa na watu wa lugha mbalimbali, twaweza kuwa na watu wa rangi mbalimbali as our inheritance before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wito pale ni nini? Mungu anasema kwamba just ask of me. Uniombe. Can you? Je, jamani, twaweza kusema kwamba no, mimi I really want this country. Nchi moja fulani duniani. Nataka niji sacrifice, nijiweke kama dhabihu kwa ajili ya taifa moja duniani, kwa ajili ya mataifa mawili duniani. Haijalishi nimepata maji ya kunywa au soda ninaiombea, nitachukua ile soda na kumwambia Bwana, naomba ubariki soda hii ninapokunywa. But oh God, remember the country of China. Bwana Yesu asifiwe sana. It is very simple. How do we bring these things katika rutini zetu za kawaida? Kwa sababu passion yetu, Desire yetu ni kutaka kuona mataifa yanafunguliwa, mataifa yanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. If you are to become a missionary katika hii dunia, you must have this global perspective kwa habari ya no, we want these tribes, tunataka mataifa haya yaweze kuokolewa, tunahitaji watu hawa waweze kufunguliwa na Mungu aweze kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Can you spend some time and just pray for each tribe? Kwanza tunatakiwa kuyafahamu kwa sababu makabila haya yote yanahitaji yaende mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. And I can tell you, kuna makabila mengi sana. Wengi wetu labda ukitaja sana sana utaishia kama namba 15, ukifika 20 you are very smart. Lakini tuna makabila zaidi ya 120. Mzigo wetu na kilio chetu mbele za Bwana ni kwamba, oh God, raise up these people wa kabila hizi, wa mataifa haya, and constantly let us give our lives into praying for the nations. Lazima tuchukue hizi ajenda za Mungu na kuzifanya pia ni ajenda zetu za muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is very simple. Unaweza ukaombea nchi 10, unaweza ukaombea nchi 20, unaweza ukaombea nchi zote duniani. Just take time. Unaweza ukatafuta bendera za hizo nchi zikakukumbusha. Unaweza ukaenda kwenye internet ukasearch, ukafahamu. Unaweza ukachukua wale wachezaji bora kwenye timu yako ya mpira, jua wanatoka kwenye nchi gani. Love their country and pray for those countries. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Kwa sababu we're not just here to enjoy football. Yeah, unapenda football? Yeah, go enjoy football, but we are here for the serious business. Na ahadi ya Mungu kwetu ni kwamba all colors, watu wa rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi ambao mko singles, nilikuwa natafakari nikasmile. You don't ukawa unaiombea huko huko ndio anaweza kawa your life partner. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kwa mzigo na unaweza ukapata double portion. Watu wataokoka, lakini pia Bwana akafanya mambo mengine makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Katika kitabu cha Habakuki mlango wa 2, jambo la pili la kuombea, Habakuki 2:14. Habakuki 2:14. Biblia inasema, for the earth shall be filled with the knowledge of the glory of God. Kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yafunikavyo bahari, kama maji yanavyojaa katika bahari. Ha? Moja ya prophecy, moja ya ahadi za Mungu katika siku za mwisho. Ha? Ukisoma kwenye hiyo Habakuki katika hiyo sura ndiko ambako kuna lile neno anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Eh? Maneno haya yalikuwa ni utabiri wa nyakati tunazoishi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya tabiri ambazo zimetolewa kwa habari ya siku tunazoishi leo ni kwamba dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. The knowledge of the glory of God will fill this earth. Ha? Itajaza hii dunia kama maji yanavyojaa baharini. There's so much water katika bahari zilizojaa katika hii dunia. Na katika siku hizi za mwisho, pamoja na kwamba uovu unaongezeka sana, ha? Bad news zinaongezeka kila kukicha, bado unabii wa Bwana uko pale pale kwamba katika siku za mwisho dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. The world will be filled with the knowledge of the glory of God. Dunia itajaa utukufu wa Bwana. Dunia itajaa maarifa, hekima ya utukufu wa Bwana. Sasa wewe na mimi tunaitwa kuwa gatekeepers, tunaitwa kuwa waombaji. This world be of the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Anze kumcha Bwana. Ha? Watu wamgeukie Mungu. Ha? Watu wamwishie, kwa sababu dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. The whole world. Kwa hiyo wewe na mimi twaweza kusimama kila siku. Ha? Twaweza kusimama kila mara na kumlilia Bwana na kumwambia no way, we need more preaching of the gospel. Tunahitaji injili ihubiriwe sana, tunahitaji neno la Mungu lipate nafasi katika mioyo ya watu, tunahitaji watu wanaomwabudu Mungu, kwa sababu kadiri ambavyo mambo haya, mambo ya haki na mambo ya utauwa yanavyotawala katika hii dunia, ndivyo ambavyo maarifa ya utukufu wa Bwana yanajaa katika hii dunia kama maji yalivyojaa katika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kumlilia Bwana kwamba mvua ya Roho Mtakatifu izidi kunyesha, ukame wa kiroho uondoke katika hii dunia. Tunahitaji maraisi ambao wanamkiri Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, we need the president who loved Jesus and confess Jesus Christ as the Lord and Savior. Watu wengi sana mashuhuri mashuhuri hawa. It's real our cry and our prayer. Let them know Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa sisi wote kusimama na kumwomba Mungu kwamba let this world, especially katika nyakati hizi ambazo tunaishi sasa hivi. Ukifungulia habari katika vyombo vya habari, there's so much bad news. Lazima mioyo yetu izidi kuugua. We should not settle, tusikae. Tusikae kimya. Mwambie Bwana, no, we want the glory of God. Tunahitaji utukufu wa Bwana ujaze hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasimamia kwenye hilo neno Habakuki 2:14. Mungu ameahidi kwamba the earth shall be filled, dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 3, mlango wa 8, samahani, Proverbs chapter 8. Jambo lingine la kuombea mno. Mithali mstari wa kwanza anasema, je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Mstari wa pili, juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Ishia hapo hapo. Sura nzima hii ya 8 ya kitabu cha Mithali imezungumza sana juu ya kitu hichi kinachoitwa wisdom, hekima, kitu kinachoitwa hekima. And I can tell you, hakuna kitu kinachoharibu hii dunia kama kitu kinachoitwa hekima, kwa sababu there are many different kinds of wisdom ambazo ndio zinatawala hii dunia. But wewe na mimi tunatakiwa tumwombe Mungu sana kwamba there shall be godly wisdom katikati ya huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye kitabu cha Yakobo kule amesema kwamba kama mtu hana hekima, let him pray. Tumwombe Mungu sana. Mungu atupe hekima, Mungu ajaze his wisdom katikati ya watu wote katika hii dunia. Na ukisoma hiyo mstari ule wa hiyo sura nzima ya 8, mstari wa 12 anasema, I wisdom dwell with the prudence and find out knowledge of wit invention. Nafanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Lakini hekima inayozungumzwa hapa ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to be filled with the wisdom of God. Tunahitaji tujae hekima ya Bwana. Tunahitaji tujae hekima ya Mungu. Tunahitaji ulimwengu huu ujae na kukumbatia the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Dunia sasa hivi inakoelekea ni kwenye hatari. Ukiangalia mijadala kwa mfano kwenye mataifa kama Marekani, namna gani ambavyo mambo ya abortion yanagawa ili taifa vipande vipande. Ukifuatilia sana kule changamoto ni kitu gani? They need the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji hekima ya Bwana, tunahitaji hekima ya Mungu. Ukiangalia ambavyo dunia sasa hivi inashindwa kupambanua mambo ya homosexuality, ndoa za watu wa jinsia moja, wanafuata hekima ya hii dunia. Ukija huko Afrika kuna a lot of traditional wisdom. Kwa hiyo hatuhitaji hekima ya West wala hatuhitaji hekima ya Afrika. Tunachohitaji ni hekima ya Mungu iweze kutawala na kutamalaki katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. A choice between, uchaguzi kati ya nini utafanya na maisha yako inategemea kiwango cha hekima ya Mungu ambayo itakuwa juu yako. I will repeat that. Nitarudia. Kwamba hatima ya namna gani na kitu gani utawekeza maisha yako. Where will you pour your energy? Ni wapi ambako utaweka nguvu zako? Ni wapi ambako utaweka rasilimali zako? Ni wapi ambapo utawekeza talanta mbalimbali ambazo utakuwa nazo kadiri ambavyo unapata promotions mbalimbali katika maisha? Ni matokeo ya kiasi gani cha hekima ya Mungu ambayo itakuwa inafanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yetu kwamba sisi wote tuwe ni wa baba na wa mama, tuwe ni vijana wa kike na wa kiume ambao tumejaa hekima ya Mungu, the wisdom of God. Kama kuna commodity ambayo hii dunia inahitaji kwa nguvu sana, it is all about the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza, ule mlango wa kwanza mstari wa 21. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza Okay, anzia ule mstari wa 18. Ongelea kwa habari ya hekima. Na nitaishia hapa kwa leo, habari ya hekima. Mstari wa 18 nasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Endelea. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja za zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Unaweza kuendelea kusoma pale kwa sababu inaongea juu ya hekima ya hii dunia. Uharibifu mwingi unaotokea hapa duniani ni kwa sababu ya watu kutafuta hekima ya hii dunia na kuacha hekima ya Mungu. Na wewe na mimi tuko hapa kama mawakala wa kuhakikisha kwamba the wisdom of God ndiyo ambayo inatawala katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wisdom ni kitu gani? It's a big question. Na I will not attempt kulijibu. Wisdom ni nini? Hekima ni kitu gani? Kitu kimoja nilijifunza na mara zote kimekuwa kinani guide. Hekima ni tofauti. It's the difference kati ya something which is good and something which is godly. Nitarudia, the wisdom ni pale ambapo tunaweza tukagraduate, tukamove. Mara zote tunajua kwamba Tunaongea tofauti kati ya good and evil. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? Kwa hiyo that's the beginning of wisdom. When you are able to move from something which is evil ukaja kwenye kitu ambacho it is good. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a big movement pale kutoka kwenye kitu ambacho ni evil into something which is good. But when you are able to move from something which is good ukaenda kwenye kitu ambacho it is godly, ha? Unazungumza juu ya hekima ambayo ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kila mara tusiridhike tu kwamba this thing feels good au this thing is okay. Lazima twende juu na kuangalia kwamba no, tunatakiwa kushughulika na mambo ya Mungu, tunatakiwa kuchuja kwa mambo yaliyo juu zaidi, kwa sababu the more we focus, the more we do the things of higher calling, ndivyo ambavyo hekima ya Mungu ina operate katika maisha yetu.